Maradhi ya figo katika hatua za awali humfanya mgonjwa kulazimika kusafishwa damu, huduma ambayo imekuwa ikitolewa katika hospitali mbalimbali ikiwemo Benjamin Mkapa ya jijini Dodoma, na hawa ni baadhi ya wagonjwa.
Kwanza nilivimba vimba miguu, alafu nika naona napungua nguvu, na alafu nilipokwenda kule Marekani wakanambia kwamba bwana, wewe figo zako zimekufa, na nikaanza dialysis kule kule Marekani.
Unaweza ukala hata kitu kikakudhuru, lakini figo zikapokea ule uchafu zikakudhuru. Kwa hiyo watu wajihimize sana kufanya check up ili ikiwezekana wasifikie stage tuliofikia sisi.
Lakini hatua nyingine, iwapo figo imeshindwa kufanya kazi, ni upandikizaji, na matibabu haya yanapatikana nchini, na mmoja wa wanufaika wake ni Elias Sweti.
Nilianzia kuumwa Benjamin, baadaye nikapata lifu la kwenda Muhimbili, nipate lifu la kwenda India. Lakini India tulipima tukamaliza, lakini baadaye
India ilikuwa ni kwa ajili ya matibabu hayo.
nilikuwa kwenda kufanyia transplant kule, lakini hivyo shindikana, nikarudi Benjamin Mkapa. Sasa nilianzia hapa, na baadaye ikatokea bahati ya kupandikizwa, nikawa ndo mgonjwa wa kwanza kupandikizwa.
Upandikizaji unategemea kupata figo kutoka kwa mtu wa karibu. Hivyo tumezungumza na mtu ambaye ametoa figo yake kujua maisha yake ya sasa.
Sina utofauti kwa kweli. Utofauti wa kwamba nilipokuwa na figo mbili na utofauti ninapokuwa na figo moja, hamna kabisa, ni vile vile. Hamna shida yoyote. Sina hata kusema kwamba labda ninapokuwa nimetolewa figo labda nitakula chakula tofauti na wale wenye figo mbili. Yaani niko kawaida tu. Sina shida kwa kweli. Wala sina usemi naumwa kwa ajili ya figo, wala nashindwa kufanya kwa ajili ya kazi kwa ajili ya figo. Ninashika jembe ninalima.
Tukiwa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, tumekutana na mkuu wa kitengo cha figo Dr. Anthony Gyunda anayetupa undani wa ugonjwa huu.
Tatizo la figo duniani kote sasa hivi limeongezeka sana. Takriban asilimia 10 ya watu wote duniani wanasumbuliwa na matatizo ya figo kwenye hatua mbalimbali. Hata hapa kwetu kulifanyika utafiti katika mkoa wa Kilimanjaro ambako ilionekana kwa wale watu waliotafitiwa ilionekana zaidi ya asilimia 7 wana matatizo ya figo kwa hatua mbalimbali. Na ukikutana na hao watu asilimia kubwa vile vile ya watu hawana taarifa sahihi kuhusu afya ya figo.
Maadhimisho ya Siku ya Figo Duniani kwa mwaka huu yamebebwa na kauli mbiu isemayo figo zenye afya kwa wote, kujitayarisha kwa mambo yasiyotarajiwa, kusaidia wale walio hatarini. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.